Afrika zaidi na Abisai, kwa uchache tu za Kikachero, unazo taarifa za ofa ambazo anazo Elie Mpanzu mpaka sasa?
Yeah, ila kutokana na muda wangu hapa, ngoja nianze na hawa COSAFA Championship Under 20, michuano ambayo inaendelea, na leo kutakuwa kuna michezo miwili. Zambia Under 20 dhidi ya Eswatini saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki, lakini Afrika ya Kusini Under 20 dhidi ya Botswana, mchezo huu ni saa 10. Mwendelezo wa michuano ya AFCON kwa wanawake, mabingwa watetezi Afrika ya Kusini dhidi ya Ghana na Mali dhidi ya Tanzania saa 4 usiku, wakati Afrika Kusini na Ghana ni saa 1.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni mwendelezo wa michezo ya leo.
Sawa.
Lakini turudi kwenye hiyo taarifa ya kikachero ya Elie Mpanzu ambao tupo hapo barani Afrika. Winga wa klabu ya Simba ambaye ni raia wa DR Congo, Elie Mpanzu Kibisawala, yeye ana ofa zifuatazo kutoka klabu mbalimbali.
Ndio.
Ofa ya kwanza ni ya RS Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa wamevutiwa na Elie Mpanzu na tayari kambi yake imeanza mazungumzo kuona namna gani wanaweza kumpata Elie Mpanzu. Alicheza nao michezo miwili ya fainali na wamekuwa wakimuona miongoni mwa wachezaji ambao wanaamini anaweza akawasaidia mabingwa wa Afrika kwa upande wa shirikisho. Ofa ya pili imetoka kwenye timu ya KRC Genk, ile timu ambayo alienda kufanya trial ile ambayo Maestro anaiongelea. Alitoka kwenye klabu yake AS Vita Club kwa makubaliano mazuri tu na umiliki wa timu kamruhusu kwenda kufanya trial. Alienda akufanikiwa kufanya vizuri kwa sababu mojawapo iliyotajwa ni fitness level yake kuwa chini.
Ndio.
Kwa hiyo wao walimwambia watammonitor. Sasa wamemtazama kwenye msimu wake huu wa Simba, kwenye hiyo miezi yake 6 aliyocheza, wameona ni mchezaji ambaye ana kitu, huenda atawafaa. Kwa hiyo ofa imerudi tena kwa mara nyingine kutoka KRC Genk ya kule nchini Ubelgiji. Ofa nyingine ambayo Mpanzu anayo ni kutoka ligi kuu ya Ufaransa.
Okay.
Hiyo timu inaandikwa BREST. Kwa Kiingereza cha kawaida unaweza ukaitamka Brest, lakini kwa wenyewe Ufaransa wanaita Bre, ambayo tunaifahamu.
Bre.
Sasa hiyo pia imeelezwa.
Sio breast. Ukisema breast watu wengine watafikiria vingine.
Inamwania pia Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa gharama ya kuwa na mchezaji mzuri ndio hii.
Okay.
Anapofanya vizuri zaidi kuliko kawaida, anaamsha hisia na mvuto wa timu zenye fedha. Ni kama story ambayo tumetoka kuzungumza hapa ya Stephane Aziz Ki.
Sawa.
Kawasha sana, wamemuona Wydad.
Kwa majaribio.
Wamepita naye kwa miaka miwili. Umeelewa bwana? Sasa na story inaendelea kwa Mpanzu kwamba na yeye sasa clubs za Afrika na mpaka Ulaya wanamtazama.
Wydad hii
Simba kazi wanayo kumbakisha kwa mshahara au maelezo gani, hilo ni juu yao wenyewe. Lakini Mpanzu ni lulu sasa hivi sokoni.
Na of course ukikaa karibu na Elie Mpanzu, ukimuona namna ambavyo ana behave,
Ndio.
namna ambavyo ana train, namna ambavyo anafanya mazoezi, anavyojiandaa na mechi, anavyokwenda kwenye mechi, anavyocheza kwenye kila game ambayo anapata nafasi ya kucheza. Unamuona ni aina ya mchezaji ambaye ni kama anasema Simba hapa mimi ni njia.
Mm.
Yani kwenye kila kitu ambacho anakifanya kuna message ambayo kwa hiyo unamtazama unaipata kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaiona Simba kama daraja.
Ndio. Mm.
Yani amekuja tu ni kama pasi ukuta kwamba pap, kwa sababu alishakwenda Europe. Kuna vitu havikwenda sawa sawa, sio? Na kwa kuja kwake Simba anajua Simba ni timu ambayo once offer zikija kama hivyo ni timu ambayo haina shida kwenye kuachia wachezaji.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo amekuja na kwa bahati nzuri amekuja moment ambayo timu imefanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko tayari kwa ajili ya hizo changamoto.
Okay.